Imani yako, kukiri kwako.
Your own faith, your confession.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio tukisema neno imani, waweza kusema ninayo tayari,
That is why when we speak of faith, you can say, I already have faith with me.
maana uko kanisani,
Because you dwell in church,
waja kanisani kila siku.
you come to church every day.
Kule kuja na kupiga makofi na kuimba sio kuamini.
Coming in and clapping and singing doesn't mean.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini hapo ndani ya moyo wako hapo waona nini?
But in your own heart, what do you see?
Unakiri nini?
What do you confess then?
Kwamba Yesu Kristo Bwana wetu, shida hii na mema yale atanifikia kuyapata.
That Jesus Christ our Lord, this problem and these good things, he'll reach me to attain them.
Hapo ndani ya moyo wako hapo.
Right in your heart.
Ndio anasema ukimkiri kwa kinywa chako kwamba yeye ni Bwana, tena moyoni uamini, moyoni dhiki iko, lakini moyoni mabaya yako, lakini moyoni mwako,
Hallelujah. That is why it says, when you confess with your mouth is the Lord, again, in your heart you believe. There's tribulation, but in your heart. Evil things are there, but in your heart.
moyoni mwako unaona nini?
In your own heart. What do you see? And what do you confess?
Unakiri nini? Watazamia nini?
What do you anticipate for?
Haleluya!
Hallelujah.
Huo ndio wokovu wako.
That is your salvation.
Mema hayaji kwa bahati tu, kwa sababu unakaa katikati ya watu wameokoka.
Good things don't come by chance. Because you stay amongst people who are saved.
Haleluya! Ndio Paulo akasema ukimkiri Yesu ya kuwa ni Bwana
Hallelujah. That's why Paul said, when you confess Jesus the Lord
na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua kutoka wafu,
and believe in your heart that God raised him from death, you shall be saved.
utaokoka.